Karibu tena katika YouTube channel yetu hii, wewe mpenzi mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletea za hurricane za vita ya pili vya dunia zilipatikana karibu na Kiev. Habari ya pili ikiwa ni katika mahojiano na CNN, Rais wa Ukraine Zelensky alisema kuwa Ukraine haiwezi kufikiria bila Crimea, na pia akanukuliwa akisema maadamu iko chini ya uvamizi wa Urusi basi vita havijaisha. Habari ya tatu, katibu wa NSDC Danilov katika mahojiano na chombo cha habari cha Bild alisema Urusi sio jimbo bali ni nchi kubwa. Habari ya nne, Ujerumani na Poland haziwezi kukubaliana juu ya ukarabati wa mizinga ya Leopard iliyohamishiwa Ukraine. Tukianza na habari ya kwanza, nipende kukumbusha kwamba huu ni uchambuzi ambao unatokana na vyanzo vya mbalimbali vya habari duniani kote kuhusu mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Ndege za Uingereza za Hurricane za vita vya pili vya dunia vyapatikana huko karibu na Kiev. Hivi sasa jumba la makumbusho la kitaifa la usafiri wa anga la Ukraine linafanya utafiti wa kina wa mahali ambapo ndege hizo zimepatikana. Wafanyakazi huko wanadhamiria kutambua ndege nyingi iwezekanavyo ili ziweze kuunganishwa na kuwekwa kwenye maonyesho. Mkuu wa idara ya kisayansi ya jumba la makumbusho Valei Romanenko anasema kwamba ndege vita zilichukua jukumu muhimu katika historia ya Ukraine. Pia alisema ndege vita ni ishara ya msaada wakati wa vita vya pili vya dunia na hadi sasa tunathamini sana misaada hiyo. Pia akasema kuna taifa ni mojawapo ya wauzaji wakubwa wa vifaa vya kijeshi kwa nchi yetu. Yaani hapa kwa kifupi ni kwamba kuna baadhi ya ndege za Uingereza za vita vya pili vya dunia ambazo zinafahamika kwa jina la Hurricane zimepatikana karibu na jiji la Kiev. Sasa mkuu wa jumba la makumbusho la kitaifa ambalo linahusisha masuala ya usafiri wa anga la Ukraine wamelifanyia utafiti wa kina kuhusu ndege hizo ambazo zimepatikana, na pia akanukuliwa akisema kwamba baadhi ya mataifa ambayo ni Uingereza imekuwa namba moja katika kuwasaidia. Pia ukiangalia sentensi yake ya mwisho alisema kwamba ndege vita ni ishara ya msaada wakati wa vita vya pili vya dunia na hadi sasa wanathamini msaada huo. Ukija habari ya pili, katika mahojiano na CNN, Rais wa Ukraine Zelensky alisema kuwa Ukraine haiwezi kufikiria bila Crimea. Alinukuliwa akisema maadamu iko chini ya uvamizi wa Urusi basi vita bado havijaisha. Rais Zelensky alipoulizwa tena ikiwa ni kuna hali ambayo kunaweza kuwa na amani bila Crimea, alijibu basi haitakuwa ushindi. Yaani yeye alidai kwamba kuwa Ukraine haiwezi kufika bila Crimea. CNN wakamuuliza, je, kunaweza kuwa na amani bila Crimea? Yeye akajibu basi haitakuwa na ushindi, kwamba bila Crimea kwao watakuwa bado si kitu, hivyo vita itaendelea. Habari ya tatu ni katibu wa NSDC Danilov katika mahojiano na chombo cha habari cha Bild amesema Urusi sio jimbo bali ni nchi kubwa. Nchi za Magharibi lazima ziseme kwa heri kwa udanganyifu kwamba Urusi itabaki kama ilivyo sasa, kwa sababu Kremlin haiwezi kudhibiti eneo kubwa kama hilo. Pia akanukuliwa akisema tuna uchambuzi wa jinsi miji yetu ilivyopatwa na uasi wa Prigozhin. Ninaweza kusema kwamba kulingana na uchambuzi huo tunaweza kusema Urusi itakuwaje baada ya kuanguka. Baada ya kuanguka Tatarstan itakuwa tofauti.
Dagestan itakuwa tofauti. Nchi ambazo hazina uhusiano wowote na Urusi, hizi ni koloni la shirikisho la Urusi. Danilov alinukuliwa akiongea maneno haya. Kwa uchambuzi hapa ni kwamba yeye anadai nchi za magharibi zinazokuwa zinadhania kwamba Urusi itabaki kama ilivyo sasa, waondoe kwa kitu akilini kwamba wao wanaamini kwamba wanachambua the way miji yao ilivyopatwa na uasi wa Prigozhin, na anaamini kwamba hiyo miji haitakuwa kama ilivyokuwa sasa hivi. Tukija taarifa ya nne inasema Ujerumani na Poland haziwezi kukubaliana juu ya ukarabati wa mizinga ya Leopard iliyohamishiwa Ukraine. Mradi wa tanki la Ujerumani na Poland bado haujaendelea. Badala yake kuna mizozo isiyoweza kusuluhishwa kati ya Berlin na Warsaw kuhusu muundo wa ubia. Kwa kuongezea, PGZ ya Poland inaomba zaidi ya euro 100,000 kwa ajili ya uchunguzi wa kimsingi wa mizinga hiyo. Nchini Ujerumani takriban euro 12,000 hutozwa kwa kazi hiyo. PGZ pia haitaki kutoa hakikisho lolote la matengenezo. Chapisho la lililokuwa linatoa habari hiyo ndio liliandika maneno hayo. Wakati huo huo, mzinga wa Leopard wa kwanza wanaohitajika kukarabatiwa walipelekwa Poland kutoka Ukraine. Na leo Julai 3, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris ametembelea Poland na kukutana na mwenzake Mariusz kujaribu kutatua tofauti katika mbinu za kazi za kiwanda cha kutengeneza vifaru na mizinga. Na mpaka hapo tumefika tamati ya uchambuzi wa taarifa zilizotufikia mezani kwetu ambazo zinahusu mzozo kati ya Ukraine na Urusi pamoja na mataifa au mashirika. Nikukumbushe usiache kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa kama hizi. Pia taarifa kama hizi tunaziweka pale tu endapo tutapata kutoka vyanzo mbalimbali kama nilivyosema mwanzo, kutoka vyanzo mbalimbali vya habari. Hivyo naomba usisahau kusubscribe na kuweza kutufuatilia kila baada tunapoweka taarifa hizi.
Usisahau kushare video hii na kuacha ujumbe katika sehemu ya komenti hapo chini.